Wananchi wetu huku waliposikia tu kwamba barabara inajengwa, wametoa ushirikiano, wamebomoa nyumba wenyewe, yaani kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano ili mkandarasi asikwame wala nini, wamebomoa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba atakapoanza, tunaomba na sisi andiwe.
Kama tulivyokubaliana mwanzo, kuanzia upande zote mbili, hatujabadilisha hiyo plan, lakini naomba Mheshimiwa, kama mradi iendelee kwa spidi, malipo itangulie kama kazi inavyoenda.
Sawa. Na mkandarasi kwanza tumekwisha kulipeni fedha za kumfanya mkandarasi arudi kujenga barabara, jumla ya fedha bilioni 1 na milioni 800. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa hizo fedha. Nataka mkandarasi arudi haraka sana site, na kama ambavyo imeombwa hapa na Mheshimiwa Mbunge, ni matarajio yangu, maombi yake nimeyasikia Mheshimiwa Bona Arua. Kwanza amekuwa yeye na Mheshimiwa Kitila Mkumbo wana push sana kuhusu barabara. Sasa mkandarasi haraka sana rudi. Hapa karibuni kuna mvua zinakuja, mvua za msimu wa masika, na nimeona huku barabara ina vilima vingi sana na udongo wa mfinyanzi ambao udongo wa mfinyanzi unafanya magari yashindwe kupita. Kwa hivyo pamoja na kuishughulikia barabara yote, lakini lazima twende kimkakati, na kimkakati ni mule maeneo ambayo ni korofi zaidi, ambayo huwa yanakata mawasiliano, ndivyo hivyo eh? Ili kusudi watu waweze kuwa na mwendelezo wa maisha, yaani maisha lazima yaendelee.